Kwa hiyo ningependa kutoa taarifa kwa umma kuhusu nafasi za ajira mbadala kwa walimu wa shule za msingi na sekondari na watumishi wa kada mbalimbali katika sekta ya afya. Kama nilivyosema, nimeona kisubiri mpaka kesho tunaweza tusiwatendee haki walimu na watumishi wa afya ambao wangependa kupata nafasi za ajira. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja Jumapili kwenye ofisi zetu. Lakini kubwa, napenda kuwatangazia umma wa Watanzania kwamba serikali imetoa kibali cha nafasi za ajira ya walimu 6949 wa shule za msingi na sekondari na watumishi 2726 wa kada mbalimbali za sekta ya afya ili kujaza nafasi wazi za watumishi waliokoma utumishi kutokana na sababu mbalimbali kama vile vifo, kuacha kazi, kufukuzwa kwenye utumishi na kustaafu. Na mtaona katika taarifa yangu nimesema imetoa kibali kwa sababu mara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoeleza kwamba atatoa ajira ni lazima tupate kibali kutoka management ya utumishi wa umma. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hizi, lakini tunashukuru management ya utumishi wa umma kwa kutupa kibali rasmi kwamba sasa mnaweza kwenda kutangaza nafasi hizi za ajira. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nachukua fursa hii kuutangazia umma wa Watanzania kuwa taratibu za kuanza mchakato wa kuomba ajira hizo umekamilika na kwamba waombaji wote wenye nia ya kuomba ajira wanaweza kutuma maombi yao kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz kuanzia leo tarehe 9 mwezi wa 5 2021 hadi tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Kwa nikimaliza tu mkutano wangu huu na wanahabari, mfumo utakuwa tayari kupokea maombi kwa wote ambao wangependa kujiunga katika utumishi wa umma katika sekta ya elimu na afya. Na ndugu wanahabari, waombaji wanaotakiwa kutuma maombi ni wenye sifa za kitaaluma kama ifuatavyo. Nikianza na sekta ya elimu, tuna walimu wa shule za msingi ambapo tungependa au tunataka watakaoomba wawe na sifa zifuatazo. Mwalimu daraja la 3A, huyu anatakiwa kuwa mhitimu wa astashahada ya ualimu elimu ya msingi, astashahada ya ualimu elimu ya michezo, astashahada ya ualimu elimu ya awali. Lakini hili baada ya press conference yangu pia hii taarifa tutaipublish kwenye mitandao na magrupu mbalimbali na vyombo vya habari. Mwalimu daraja la 3B anatakiwa kuwa mhitimu wa stashahada ya ualimu wa elimu ya awali, stashahada ya ualimu wa elimu ya msingi na stashahada ya ualimu wa elimu maalum. Na mwalimu daraja la 3B, yes, tumeangalia baadhi ya masomo. Mhitimu wa stashahada ya ualimu katika masomo ya English Language, History na Geography. Kwa upande wa walimu wa shule za sekondari tumeaeka katika makundi makubwa manne. Mwalimu daraja la 3B anapaswa awe ni mhitimu wa stashahada ya ualimu wa masomo ya Physics, Mathematics, Biology na Chemistry. Kama nilivyoeleza, tuna shule nyingi za sekondari ambazo hazina walimu wa physics na walimu wa mathematics. Kwa ajira hizi pia tunaenda kutatua changamoto ya uhaba wa walimu wa physics na mathematics katika shule zetu za sekondari. Na mwalimu wa daraja la 3C ni mhitimu wa stashahada ya ualimu aliyesomea elimu maalumu kwa masomo ya physics, chemistry, biology na mathematics. Mwalimu daraja la 3C ni mhitimu wa shahada ya ualimu wa masomo ya physics, mathematics, chemistry na biology. Na mwalimu daraja la 3C mhitimu wa stashahada ya uzamili katika elimu, yaani postgraduate diploma in education, na lazima awe mwenye shahada ya kwanza, yaani bachelor degree, yenye masomo yaliyotajwa katika aya ya pili na ya tatu hapo juu. Ndugu wanahabari, tunatambua kwamba wapo wahitimu waliosoma nje ya nchi. Hawa wanaweza kuomba, lakini wanatakiwa kupata namba ya ulinganifu wa matokeo, equivalent number, inayoanza na herufi EQ kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania ili kuwawezesha kuingia kwenye mfumo wa ajira. Lakini pia waombaji waliosoma vyuo nje ya nchi wanatakiwa kupata ithibati ya masomo yao kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yaani TCU, ili vyeti vyao viweze kutambuliwa na kupata uhalali wa kutumika hapa nchini. Aidha, tumeeleza sifa za jumla za waombaji wa nafasi hizi ambazo tumezitangaza. Kwanza, awe Mtanzania, awe na umri usiozidi miaka 45. Kama umeshafikisha miaka 45 unakosa sifa ya kupata ajira katika utumishi wa umma. Lakini awe hajawahi kufukuzwa, kuacha kazi au kustaafishwa katika utumishi wa umma isipokuwa kwa kibali cha katibu mkuu kiongozi. Awe na namba ya kitambulisho cha taifa. Na kwenye hili tumejadiliana sana jana kwamba iwe ni moja ya sifa au isiwe sifa, lakini tumepata maelekezo kutoka Sekretarieti ya Ajira, wamesema hii ni lazima. Kwa hiyo wale ambao walimu hawana TIN number, kuomba TIN number ni dakika chache sana. Kwa hiyo ndio maana tumetoa muda huu ili waweze kupata TIN namba ya kitambulisho cha taifa, kwa sababu bila hivyo huwezi kuingia katika utumishi wa umma. Lakini pia wawe wenye shahada na stashahada za NACTE na TCU, waambatanishe cheti cha kuhitimu mafunzo na transcript. Waombaji wa stashahada na stashahada za NECTA waambatishe cheti cha mafunzo katika sehemu mbili. Weka cheti unaambatanisha, lakini pia kuna sehemu ya kuweka nakala za matokeo yako, transcript. Lakini pia walimu wenye ulemavu wenye sifa zilizoainishwa sawa na tangazo hili, wao tunaomba watume maombi yao ya kazi kwa nakala ngumu, hard copy, kwa EMS. Maombi yao yaeleze aina ya ulemavu wao na kuambatisha picha zao na yatumwe kwa anwani ifuatayo. Kwa hiyo tumetoa special consideration kwa walimu wenye ulemavu. Wao watatuma kwa hard copy Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, SLP tumeweka pale, lakini pia tunataka apitie kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu wao ndio wanashughulikia watu wenye ulemavu. Alafu tumesema aione mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunataka watume kwetu, lakini pia wapeleke kwa ofisi ya Waziri Mkuu SLP 980 40 48 0 Dodoma, aione mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu. Naomba nisiseme nafasi hizi ambazo tunazitaja kwa upande kwa walimu iko very clear. Niko katika sekta ya afya, naomba nisizisome nafasi hizi ambazo tutazitangaza, lakini basically tunatafuta daktari daraja la pili, daktari wa meno daraja la pili, tabibu daraja la pili, tabibu msaidizi, tabibu wa meno daraja la pili, tabibu meno msaidizi. Dr. Ntuli anataka nizisome zote, okay. Mfamasia daraja la pili, teknolojia dawa daraja la pili, mteknolojia msaidizi dawa, mteknolojia maabara daraja la pili, mteknolojia msaidizi maabara, mteknolojia mionzi daraja la pili. Mionzi hii kama unavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa ya kuweka miundombinu ya vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa tumejenga pia na kununua vifaa kama ultrasound, x-ray. Kwa hiyo kuna uhaba mkubwa sana wa wataalamu wa mionzi katika vituo vya afya na hospitali zetu. Lakini pia tunahitaji afisa muuguzi, maafisa wauguzi daraja la pili, afisa muuguzi msaidizi daraja la pili, muuguzi daraja la pili, mtoa tiba kwa vitendo daraja la pili, afisa afya mazingira daraja la pili, afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili, msaidizi wa afya, katibu wa afya daraja la pili, afisa ustawi wa jamii daraja la pili na afisa lishe daraja la pili. Na kwa upande pia wa sekta ya afya tumeweka sifa za ujumla kwa waombaji.
Awe raia wa Tanzania, awe na umri usiozidi miaka 45, awe na namba ya kitambulisho cha taifa, na hili nataka kulisisitiza ni muhimu kweli. Yaani unaweza ukakosa ajira endapo hutaweka namba ya kitambulisho cha taifa, kwa sababu ile namba unaweza ukaipata bila kupata ile kadi. Namba unaipata nadhani ndani ya muda mchache. Lakini pia awe na vyeti kamili vya mafunzo ya fani aliyosomea, asiwe mwajiriwa wa serikali au wa hospitali za mashirika ya dini ambaye mshahara wake unalipwa na serikali, kwa sababu huyu tayari ameshaingia kwenye mfumo wa serikali kuu wa kulipwa mshahara, na asiwe mwajiriwa wa serikalini au amewahi kuajiriwa serikalini. Na maombi pia yanapaswa yaambatanishwe na nyaraka zifuatazo: nakala ya cheti cha kidato cha 4 6, nakala za vyeti vya taaluma, nakala ya cheti cha kuzaliwa, nakala ya cheti cha usajili kamili full registration, au leseni ya kufanya kazi ya taaluma yake husika. Kama ni muuguzi, tunataka pia awe ameambatanisha nakala ya leseni yake ya uuguzi, au kama ni daktari pia tupate nakala yake. Awe na namba ya kitambulisho cha taifa na maelezo binafsi yakionyesha umri, anwani kamili na namba ya simu ya kiganjani pamoja na anwani, namba za simu za kiganjani za wadhamini wasiopungua wawili. Na ndugu wanahabari, niseme kwamba yapo mambo muhimu ya kuzingatiwa kwa waombaji wote, na hili nataka kulisisitiza kwa sababu katika mwezi huu ambao nimekaa ofisi ya Rais TAMISEMI, kila mtumishi wa halmashauri wengi sana ambao wako kwenye halmashauri za vijijini wanataka kuhama kwenda mijini. Yaani mtu anasubiri tu akishapata check number, kesho analeta maombi ya kuhama. Kwa mambo ya kuzingatia, waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri watakazopangiwa. Hili ni muhimu sana.